Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutuamsha salama na kuendelea kupumua. Na wale ambao wapo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wale ambao tunafunga, basi inshallah tudumishe funga zetu, Allah aweze kutukubalia, tuzidishe sana dhikiri mbalimbali na tusome sana Qur'ani katika kipindi hiki. Naomba niingie katika darasa letu sehemu ya pili, siri zilizojificha katika mwanzo wa jina lako na tabia yako. Je, unajua siri ya herufi ya mwanzo wa jina lako? Ha? Soma hapa ili tuendelee kupata darasa. Sehemu ya pili tunaanza na herufi J. Mwenye jina linaloanzia na herufi J ni mtu mwenye matamanio, mkweli, mkarimu na mwerevu, asiyekubali kushindwa na hupata mafanikio makubwa, na wakati mwingine anakuwa ni mtu mvivu aliyekosa mwelekeo. Herufi J inawasilishwa na nyota ya mbuzi, wale wenye kufuatilia herufi elimu za nyota. Lakini pia katika herufi K, mwenye jina linaloanza na herufi K ni mtu ambaye ni jeuri sana, mwenye msimamo thabiti, mashuhuri na mwenye uwezo wa kushawishi na kuamsha hisia za watu, wenye uwezo wa utambuzi ambao watu wengi hawana. Ni mtu asiyeridhika na hali ya kimaisha. Mwenye herufi K asiyeridhika na hali ya kimaisha. Herufi K inawakilishwa na nyota aina ya ndoo. Twende katika herufi L. Herufi L, mwenye jina linaloanzia na herufi L ni mtu wa vitendo, mwenye hisani na aliyejipanga vizuri kimaisha. Huwa mara nyingi hupata sana ajali mara kwa mara. Na herufi L inawakilishwa na nyota ya samaki. Naomba unifuatilie kwa makini. Twende katika herufi M au Mim. Herufi M, mwenye jina linaloanzia na herufi Mim ni mtu mwenye kujiamini sana, mchapakazi sana, na pia vile vile hupata mafanikio, na ni mtu mropokaji na ni mwenye haraka na mwepesi kukasirika. Herufi M inawakilisha nyota ya punda. Twende katika herufi N. Mwenye jina linaloanzia na herufi N ni mtu mwenye ubunifu, mwenye hisia kali na hupenda kuwasiliana, lakini ana wivu sana. Herufi N inawakilisha nyota aina ya ng'ombe. Twende katika herufi O. Mwenye kuanza na herufi O, mwenye jina linaloanzia na herufi O ni mtu mwenye subra, mvumilivu na mwenye bidii ya kusoma. Ni mtu mwenye kupenda kutumika au kuitumikia jamii, na ni mwenye uwezo mkubwa wa kudhibiti hisia. Na herufi O inawakilisha nyota aina ya mapacha. Naomba nifuatilie sana ndugu yangu unayenifuatilia katika chaneli ya Chambago. Herufi P, mwenye jina linaloanzia na herufi P ni mtu mwenye uwezo wa kuamrisha na hekima kubwa, ana nguvu za kiroho, lakini anapenda sana kujitumbukiza kwenye mambo ya watu. Herufi P inawakilisha nyota aina ya K. Fuatilia taratibu ndugu yangu uweze kujua. Mwenye kuanza na herufi Q au kafu, ukitolea hapa kafu, mwenye kuanza na jina hili, basi herufi hii, jina hili kwanza ni mtu mwenye kupenda mambo ya asili, ni watu wasioelezeka na wana uwezo wasioelezeka na wana uwezo wa kuonyesha vitu visivyojulikana. Hata hivyo, ni mtu aliyepooza sana. Herufi Q inawakilisha na nyota ya Simba. Fuatilia ndugu yangu ambaye tuko katika pamoja. Mwenye herufi R au R, mwenye jina linaloanzia na herufi R ni mtu mwenye uvumilivu, mwenye huruma, lakini ana hasira za haraka. Muda wote anakuwa ni mpenda amani. Herufi R inawakilisha nyota aina ya mashuke.
Lazima ujue. Fuatiliza kwa makini ndugu yangu. Mwenye herufi S au sini, mwenye herufi S ni mwenye jina hili linaloanzia na herufi S ni mtu mwenye mvuto mkali wa kuleta utajiri, ni watu wenye maamuzi ya ghafla na hupenda mageuzi makubwa. Herufi S inawakilisha nyota aina ya mizani. Naomba nifuatilie katika hili ninalokuambia, usipuuze ndugu yangu, utakuja kupata madhara. Sikiliza kwa makini, fuatiliza kile ninachokwambia. Mwenye herufi T, mwenye jina linaloanzia na herufi T ni mtu mwenye kupenda ushauri wa kiroho, anatumia nguvu za ziada kusaidia watu na hupata mafanikio baada ya muda mrefu. Ni watu wenye hisia kali sana na ni wepesi kushawishika. Herufi T inawakilisha nyota aina ya nge. Sikiliza kwa makini. Mwenye kuanza na herufi U au U, mwenye jina linaloanzia na herufi U, huyu ni mtu mwenye bahati kubwa kwa ujumla, anapenda uhuru katika mapenzi, lakini ni mtu mbinafsi, mwenye tamaa, aliyekosa maamuzi. Herufi U inawakilisha nyota ya mshale. Fuatilia kwa makini. Mwenye herufi V, mwenye jina linaloanza na herufi V ni mtu mchapakazi, mwenye bidii na asiyechoka. Hata hivyo ni watu wasiotabirika. Herufi U inawakilisha nyota aina ya mbuzi. Herufi W, mwenye jina linaloanza au linaloanzia na herufi W ni mtu muwazi, ni mtu wachangamfu kupita kiasi na mwenye uwezo wa kutambua mtu mwema na mbaya. Ni watu wenye tamaa, ni hufanya mambo ya hatari. Watu ni wenye herufi W, na W inawakilisha nyota aina ya ndoo. Herufi X, mwenye jina linaloanzia na herufi X ni mtu asiyependa kuwekewa vizuri katika, yani asiyependa kuwekewa vizuizi katika kwenye anasa, na ni rahisi kujiingiza kwenye uzinzi na kujitoa uaminifu. Herufi X inawakilisha nyota aina ya samaki. Herufi Y, mwenye jina linaloanzia na herufi Y ni mtu mwenye kupenda uhuru na hawapendi kupingwa jambo lolote. Ni watu wanaokosa uamuzi na husababishia kupoteza bahati katika maisha yao. Herufi Y inawakilisha nyota aina ya punda. Twende katika herufi Z. Mwenye kumilikiwa kwanza na herufi Z. Herufi Z ni mtu mwenye kupenda matumaini na amani, ni mwenye msimamo mkali, ila wanashauriwa kufikiria kabla kuamua jambo. Na herufi Z inawakilisha nyota ya ng'ombe. Sikiliza ninachokwambia ndugu yangu ambaye unanifuatilia katika darasa langu. Kwa nini nimeamua kutoa hivi vipengele? Nimeamua kutoa vipengele katika maisha tuliyokuwa nayo. Watu wanashindwa kujielewa hata katika kazi zao. Kuna mtu anaweza akamwajiri mtu kwenye kazi au mtu akaajiriwa kwenye kazi, lakini ukaangalia, mimi namwajiri mtu, je, huyu mtu anaendana na mimi au haendani na mimi? Watu wanashindwa kujijua kupitia herufi za mwanzo za majina yao. Ili uweze kuchunguza, chunguza. Wewe unaitwa, mfano unaitwa Bakari, unamwajiri mtu anaitwa Ramadhani. Angalia herufi yako B na herufi ya yule unamwajiri R. Je, zina uzito kiasi gani? Je, huyu yuko juu yako au yuko chini yako? Kinyume cha hapo utashangaa yule uliyemwajiri anakuwa juu, hata wewe tajiri unakuwa chini. Yaani aliyeajiriwa anakuwa ana sauti kuliko wewe uliyemwajiri. Kwa sababu gani? Herufi yake imesimama katika nambari kubwa, herufi yake ni kubwa. Darasa linalokuja nitakutolea tafsiri ya herufi hizi, kwa nini nimezitoa, majina yake na uzito wa kila idadi ya herufi. Yani A uzito wake ni namba ngapi, B uzito wake ni namba ngapi, na C uzito wake ni namba ngapi. Baada ya hapo nitakwambia jinsi gani, kwa nini nakwambia kwamba uzito wako uko katika hivi na uzito wa huyu uko Hivi. Kwa nini wewe kazini unakuwa unasumbuka? Kwa nini kwenye biashara zako unakuwa unapata tabu? Kwa nini kwenye maisha yako unakuwa unasumbuka? Hapa tunasumbuka kulingana na herufi zetu bila kujitambua zinasimama katika mlengo gani. Wabillahi taufiq wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mimi Ustadhi Hassan Hussein Chambago, nifate katika chaneli yangu.